Come on, lift your hands up if you can.
Nyanyua mikono yako kama unaweza.
Worship God in a few words.
Mwabudu Mungu kwa maneno machache.
Can we stand up on our feet if you're not tired?
Naomba tusimame kwa miguu yetu kama hujachoka.
Just give God the glory.
Mpe Mungu utukufu.
Tell him, I love you, Jesus.
Mwambie nakupenda Yesu.
I love you, Jesus, because you first loved me.
Nakupenda Yesu. Kwa sababu kwanza ulinipenda mimi.
I honor you in this place.
Ninakuheshimu mahali hapa.
I honor you in this place.
Ninakuheshimu mahali hapa.
Jesus, we love you.
Yesu, tunakupenda.
Thank you for loving us.
Asante kwa kutupenda.
Thank you for loving us.
Asante kwa kutupenda.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Today, as we are in this place, receive all the glory.
Leo wakati tuko mahali hapa, pokea utukufu wote.
Work your work amidst us today.
Acha kazi yako ifanye kazi leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, as we gather today, let your will be done.
Leo tunapokusanyika Bwana, achia mapenzi yako yakatimizwe.
Let your kingdom be established.
Ufalme wako na ukawekwe.
Let your throne be established in this place.
Kiti chako cha enzi na kikawekwe mahali hapa.
Let your word be established into your people's lives, O God.
Neno lako na likawekwe kwenye mioyo ya watu wako.
Bring restoration.
Achia urejesho.
Bring renewal.
Leta upya.
Bring alignment.
Leta kuwekwa sawa.
Bring redemption.
Leta ukurehemewa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
I want to thank you, Pastor Noah
Napenda kukushukuru Mchungaji Noah
and Mama Lukumay. God bless you.
na Mama Lukumay, Mungu awabariki.
City of Glory, praise the Lord.
City of Glory, Bwana Yesu asifiwe.
You're blessed to have these two as parents over you.
Mmebarikiwa kuwa na hawa wawili kama wazazi wenu.
We've only been with them 1 week,
Na kuwa nao tu wiki moja,
and we feel we want to go back with them
na tunatamani turudi nao
so that we may have them all the time.
ili ya kwamba tuwe nao wakati wote.
True, they are very loving people,
Kweli ni watu wenye upendo sana,
and we've been blessed by that love.
na tumebarikiwa kwa huo upendo.
I was telling my team
Nilikuwa naambia timu yangu
that having Pastor Lukumay stay with us on the bus the whole day
kwamba kuwa na Mchungaji Lukumay kukaa na sisi kwenye basi siku nzima ni muujiza.
is a miracle. Amen.
Amina.
I am sure no one in this church
Nina uhakika hakuna mtu kwenye hili kanisa
has ever had him the whole day.
ashai kuwa naye siku nzima.
If you are there, tell me you have.
Kama uko hapo sema nishai kukaa naye.
Are we not blessed? Look, there are only two people.
Kwani hatujabarikiwa? Kuna watu wawili.
I wonder, Peter, what were you doing? I think you were praying.
Nahisi mlikuwa mnaomba.
Ilikuwa kufunga na kuomba.
It was fasting and prayers.
Amen.
Amina.
Thank you, Brother Fred.
Asante Fred.
This one is our brother from another mother.
Huyu ni kaka yetu kutoka kwa mama mwingine.
I saw he can speak some Luganda.
Niliona anaweza kaongea Kiluganda.
And Peter is a wonderful teacher. God bless Peter.
Na Petro ni mwanafunzi, mwalimu mzuri sana, Mungu ambariki.
Every time we were preparing, he was interpreting things for us from English to Swahili, and we were like, wow.
Na mara nyingi alikuwa akitafsiri vitu kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili na tukasema wow.
And everyone that has, we have a son now here. We are soon taking Dixon.
Na kwa muda mchache tunamchukua Dickson.
Where is Dixon?
Dickson yuko wapi?
Pastor Bupe, you're in trouble.
Mchungaji Bupe, una shida.
Chances are you will need to get another son.
Una hatihati ya kupata mtoto mwingine.
When he finishes university, he's relocating.
Akimaliza tu chuo anahama.
Amen.
Amina.
You see, when we meet people, we love them for sure.
Unaona, tukikutana na watu tunawapenda kwa kweli.
Last year, we were with our daughter here in Kibaha.
Mwaka jana tulikuwa na huyu binti Kibaha,
She has become part of us.
amekuwa ni mmoja wetu.
We want to be with her everywhere we are.
Tunataka kuwa naye kila tunapoenda.
And trust me, it will be Dixon from here.
Na niamini itakuwa ni Dickson kutokea hapa.
When we go to Rwanda, when we go to South Africa, we will love to go with them.
Tukitoka Rwanda, South Africa, tutaenda nao katika jina la Yesu.
In Jesus' name. This is Rain Kabwe.
Huyu ni Rain Kabwe,
She's a student of medicine and surgery.
ni mwanafunzi wa Medicine and Surgery,
Where do you go to school?
Kampala International University,
Kampala International University, where?
Gongo la Mboto here in Dar es Salaam.
You go to Kampala International. No wonder. Now I know. Amen. Praise the Lord. She's going to become one of the most expensive surgeons in Tanzania.
Ataenda kuwa mmoja wa matabibu ambaye ni ana gharama sana Tanzania.
In Jesus' name.
Amen. Katika jina la Yesu.
I want to talk to us today
Nataka tuzungumze leo kwa sababu moyo wangu umejaa
because my heart is full and my tongue is like a pen of a ready writer.
na ulimi wangu ni kama peni iliyo tayari kuandika.
I told you in the morning, I didn't come from Uganda to just come through.
Nilikwambia asubuhi, sikutokea Uganda kuja tu kupita, lakini leo
But today, we will align destinies.
tutaunganisha hatima,
Explain it properly. We will align destinies.
tutafatana na hatima, tutakuwa sambamba na hatima zetu.
Amen.
Amina.
People must become what God intended for them to be.
Watu lazima wawe kile Mungu anataka wawe.
I want you to speak with power. My name is Yasin Mamlaka.
Jina langu ni Yasin Mamlaka.
You know, Buyinza means Mamlaka.
Unajua Buyinza inamaanisha mamlaka.
Amen.
Amina.
When I say something, it must happen.
Nikisema kitu lazima kiwe.
Hey, who should I talk to?
Hey. Niongee na nani hapa?
Jina langu ni Mamlaka.
My name is Mamlaka.
Ambia jirani wako, jirani yako, mwambie jina lake ni Mamlaka.
Tell your neighbor. Tell your neighbor my name is Mamlaka. His name is Mamlaka.
Amen.
Amina.
Amen. And Pastor, this is what we are going to do.
Amina. Mchungaji, hiki ndio tunaenda kufanya.
We are going to command people
Tunaenda kuamuru watu
to become what God wants them to be.
wawe kile Mungu anachotaka wawe.
I don't care what has been standing before you.
Sijali ni nini kilikuwa kinasimama mbele yako.
I don't care how long it has taken for you.
Sijali imechukua muda gani kwako wewe.
If it is in the will of God,
Kama iko katika mapenzi ya Mungu,
you must see it.
ni lazima ukione.
You must touch it.
Ni lazima ukishike.
You must be it.
Ni lazima uwe hicho katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says in the book of Zechariah chapter 4,
Biblia inasema katika kitabu cha Zekaria sura ya 4, wewe ni nani ewe mlima
who are you, O mountain, who stands before Zerubbabel?
ambao umesimama mbele ya Zerubabeli?
You will be shaken.
Utatikiswa,
You will be brought low.
utashushwa chini,
And the topmost stone
na kile jiwe la juu kabisa litachukuliwa,
shall be taken. And they shall say it is by grace,
na watasema ni kwa neema, sio kwa nguvu, sio kwa uweza,
not by power, not by might, but by the Spirit of God.
lakini kwa Roho wa Mungu.
I want to stand here today and tell you people of God that the Spirit of God is upon me
Nilitaka kusimama hapa leo na kuambia ninyi watu wa Mungu kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu leo na amenipaka mafuta
today, and He has anointed me to declare the acceptable year of the Lord,
kukiri ya kwamba ile nia ya Mungu
to release every captive,
kufungua mateka wote,
to open every blind eye,
kufungua kila jicho lililo kipofu,
to command prison gates to be open,
kuamuru milango ya gereza ifunguke,
that the people of God may be free.
ili ya kwamba watu wa Mungu wakawe huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you have your Bibles,
Kama una Biblia yako,
open with me the book of Genesis chapter 49.
fungua nami kitabu cha Mwanzo sura ya 49.
Let me introduce you to something very briefly,
Acha nikutambulishe kwa kitu kwa muda mchache
and we will get into business.
na tutaingia kazini katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amina.
My wife sent you greetings this morning.
Mke wangu amewatumia salamu asubuhi ya leo.
She misses being down here.
Amemiss kuwepo mahali hapa, kuwepo huku chini.
Amen.
Amina.
Yeah, I have a beautiful wife.
Nina mke mzuri sana.
I call her Sugar.
Ninamuita Sugar, sukari.
Amen.
Amina.
And she will stay sugar all her life.
Na atabakia sukari maisha yake yote.
Those people who call themselves Mama Jenny, Mama Dixon,
Wale watu wanaojiita Mama Jane, Mama Dixon,
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says in Genesis chapter 49 verses 1,
Biblia inasema katika Mwanzo 49 mstari wa kwanza,
and Jacob called unto his sons
Yakobo akawaita wanawe akasema,
and said, Gather yourselves together, that I may tell you that which shall befall you in the last days.
Kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
Pastor, Jacob called his sons
Mchungaji, Yakobo aliwaita wanaye na akawaambia, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata.
and he told them, come and I tell you what is going to happen to you. Amen.
Amina.
Verses 2.
Mstari wa pili,
Gather yourselves together
kusanyikeni, kusanyikeni,
and hear, ye sons of Jacob.
msikie enyi wana wa Yakobo,
Hearken to Israel,
msikilizeni Israeli baba yenu.
your father. Amen.
Amina.
Jacob gave birth to sons.
Yakobo alizaa watoto wa kiume.
Jacob gave birth to sons.
Alizaa watoto wa kiume.
Amen.
Amina.
And he knew that it was upon him as the father
Na alijua kwamba ilikuwa juu yake kama baba
to speak into his sons' lives.
kuongea juu ya maisha ya wanawe wa kiume.
But Jacob was very blessed
Lakini Yakobo alikuwa amebarikiwa sana
that when he gathered his sons,
kwamba alipowakusanya wanawe wa kiume
he gave them to Israel to speak to them.
aliwapa Israeli waongee nao.
I know you don't understand, that's why you're looking like this.
Najua hauelewi, ndio maana unaniangalia hivi.
Let me get one man here who has children.
Acha nipate mwanaume mmoja mwenye watoto.
Fred, come, let us preach.
Fred njoo.
Do you have your son here?
Una mtoto wako mahali hapa?
Do you have a child here? Ah, he's in Sunday school. Okay. Run if you're doing it. Now, Dixon, come here.
Aya, Dickson njoo hapa.
You sit.
Kakae.
Is Dixon's father here?
Baba yake Dickson yuko hapa?
Then let your mom come.
Mama yako aje.
You will understand.
Utaelewa.
Now let us imagine Pastor Bupe is Dixon's father.
Sasa tuwaze kwamba Pastor Bupe ni baba yake na Dickson.
This is what the scripture is saying.
Hii ndio ambalo neno linasema.
Jacob called his sons and told them, come and hear what is going to happen to you in the future.
Yakobo akawaita watoto wake wa kiume na kuwaambia, njoo msikie yale atakayowapata siku za mwisho.
Jacob told his sons
Yakobo aliwaambia wanawe wa kiume kwamba njoo
that come and listen to Israel, your father.
na msikilize Israeli baba yenu.
Jacob is the man that gave birth to the children.
Yakobo ndiye aliyewazaa wale watoto,
But when he encountered God,
lakini alipomfikia Mungu, amina,
amen, his name was changed. Fred, come back.
jina lake lilibadilishwa. Fred njoo.
His name was changed
Jina lake lilibadilishwa na akawa Israeli.
and he became Israel. Jacob is the father that gave birth to the children.
Yakobo ni baba ambaye alizaa wale watoto.
Israel is the man
Israeli ni yule mtu
that has the unction from God.
ambaye ana mpako kutoka kwa Mungu.
Israel is the man.
Israeli ni mtu,
Hey, Fred, you're a serious man. Che. Rakata bazala kenda la suprezatai kela tolembro. The Bible says that children are like arrows in the bow of a shooter.
Biblia inasema,
Blessed is the man who has many of them. Hallelujah.
hallelujah.
Hey, I salute you, Mama.
Ninakusalute mama.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Jacob gave birth to his sons.
Yakobo aliwazaa watoto wake wa kiume,
But in his walk with God,
lakini katika tembea yake na Mungu
he got an encounter with God.
akakutana na Mungu.
He got a personal relationship with God.
Akapata uhusiano wa kipekee na Mungu.
God released his spirit into him.
Mungu akaachilia roho yake ndani yake.
Jacob was turned into Israel.
Yakobo akabadilishwa kuwa Israeli.
Amen.
Amina.
And when he called his sons,
Na alipowaita wanaye wa kiume, Amina.
Amen. He let the man of God
Akamwacha yule mtu wa Mungu
speak into their lives.
akaongea juu ya maisha yao.
Now, Jacob was so blessed that he was both his father, his children's physical father and their spiritual father at the same time.
Yakobo alikuwa amebarikiwa sana kwamba alikuwa baba yao wa kimwili na baba yao wa kiroho kwa wakati mmoja.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
See, today we are standing before Israel.
Leo tunasimama mbele ya Israeli.
Amen.
Amina.
And we are going to hear what God is about to do in our lives.
Na tunaenda kusikia kile ambacho Mungu anataka kufanya kwenye maisha yetu.
There are people in life who have the authority
Kuna watu kwenye maisha ambao wana mamlaka
not to curse you,
sio kukulaani,
but to ordain and to align your destiny.
lakini ni kukufanya uambatane na hatima yako.
If your poor grandmother can curse you,
Kama bibi yako anaweza kulaani,
how about a man who fears God?
je, mtu ambaye anamwogopa Mungu?
How many of you here have ever been cursed before?
Wangapi hapa mshai kulaaniwa?
You see, back at home, we have old, old people who are jealous of everything.
Unajua nyumbani tuna wazee ambao wana wivu na kila kitu.
They even remove their clothes and they turn like this towards people.
Wanavua nguo zao na wanageuka hivi kwa watu.
How do you call it? If someone turns their back to you and they curse you like that.
Laani, wanakulaani.
Eh? I'm not looking for the word to curse. I'm looking for the word when someone removes their clothes and they turn their back to you. Huh? It is not witchcraft. Well, whatever it is, that is your language. For you, you will understand. Amen. And some of us begin to think in life, I am suffering because someone cursed me.
Na wengi tunaanza kuwaza kwamba ninateseka, mtu alinilaani.
Amen. And every time you're seeing challenges in your life, you're sure because someone said something, that's why you're suffering.
Amina. Na muda wote ukipitia changamoto unasema una uhakika kwamba ninapitia haya kwa kuwa kuna mtu alinilaani.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
You are like that just because you had not met someone who can speak and everything that is happening in your life dies.
Upo hivyo kwa sababu tu haukukutana na mtu ambaye anaweza kuongea na yote yanayoendelea kwenye maisha yako yakafa.
The Bible says that the Son of God was made manifest
Biblia inasema ya kwamba mwana wa Mungu alifanyika mtu kwanza ili kazi ya adui ziharibiwe.
that the works of the enemy may be destroyed. Now that is not just to encourage us.
Hiyo sio tu kututia moyo.
The Bible says that when Jesus was made manifest,
Biblia inasema kwamba Yesu alifanyika mtu kwanza kwa sababu moja alikuja kwamba kazi za shetani zikaharibiwe.
for one reason he came, that the works of the devil may be destroyed. Not one work, every work.
Sio kazi moja, kazi zote.
I don't care if it is poverty.
Sijali kama ni umaskini, sijali kama ni ugonjwa, sijali kama ni kushindwa, sijali kama ni maumivu, sijali kama ni ajali au kifo.
I don't care if it is sickness. I don't care if it is failure. I don't care whether it is sorrow. I don't care whether it is accidents or death. It must be destroyed as soon as I encounter Jesus.
Ni lazima iharibiwe pale tu nitapokutana na Yesu.
It's either you are hungry or you are tired.
Ni una njaa au umechoka?
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Do you love God?
Unampenda Mungu, unamhofu Mungu,
You fear God? Do you ever lay your hands on your children to bless them?
unaweka mikono juu ya watoto wako na kuwabariki.
How many fathers do we have here?
Tuna baba wangapi humu ndani?
And you have your children here.
Na una watoto wako humu ndani?
Can you go for them and bring them here now?
Naomba ukawachukue na uje nao hapa sasa hivi.
Run.
Kimbia,
Get your children here. Now, if you're a mother and the father is not here, hey,
wachukue watoto wako walete. Kama wewe ni mama na baba yao hayuko hapa, nataka watoto wa kiume.
I want sons. Uh-huh. You are not a son.
Wewe sio mtoto wa kiume,
You have a daughter. But you are soon getting a son, right?
lakini unapata wa kiume sasa hivi hivi karibuni, si ndio?
You're going to touch your loins like this.
Utaenda kushika mguu wako hapa.
Eh? Listen to me. You're going to touch your loins like this.
Utaenda kushika mguu wako hapa nyuma.
You touch your loins.
Jishike hapa.
The Bible says, here.
Biblia inasema hapa hivi.
The Bible says that Abraham was walking around the whole of Canaan,
Biblia inasema kwamba Ibrahim alikuwa anatembea Kanaani nzima,
and he had all his sons with him.
alikuwa na watoto wake wote wa kiume.
Did you know that?
So you have all your sons there with you.
Ulijua hilo? Kwa hiyo na watoto wako wote wa kiume hapo.
That's why I don't agree with women when they say, for us, we carry children for 9 months.
Na
For you are doing nothing. Excuse me, I am the one who gave you that child.
kwa hiyo nisikubaliani na wanawake wanaosema tunabeba watoto miezi 9.
I was carrying the child all my life.
Mimi ndo nimekupa huyo mtoto.
I only gave you for 9 months and you complain.
Nimebeba watoto maisha yangu yote, mimi nimekupa tu miezi 9 unalalamika.
I'm still even carrying others. When you finish that one, I'll add you another one.
Na ukimaliza huyo mmoja na kuongezea wengine.
Raka brazata lavaya. Kenda la soreto brazataya. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. You men come here.
Nyie wanaume njoeni hapa.
Now Mary is feeling jealous. Mary, where are you?
Mary anajisikia wivu. Mary yuko wapi?
Mary, sorry, eh? She even went out.
Mary pole.
Now she's even, you see? I know. I'm happy she went. Because now she would be complaining. Is that your brother?
Huyu ni kaka yako.
Eh? Eh? Okay. Now, Pastor, come here.
Mchungaji njoo hapa.
Listen, just look at this man.
Mwangalie huyu kijana.
These are the people I envy. I love what Samuel said. He envies good life.
Hawa ni na watu ambao naonea wivu. Napenda alichokisema Samuel kwamba anatamani maisha mazuri.
These are people I envy.
Hawa ni watu ambao nina wivu nao.
Do you know why?
Kwa nini unajua?
In fact, when we are in church and we are praying and for them they are just shaking their heads, leave them, you pray.
Kwa hiyo ni tukiwa kanisani unaomba wao wanatikisa tu vichwa, achana nao wewe omba.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Eh? Because when pastor is praying at home,
Kwa sababu mchungaji akiwa anaomba nyumbani anasema Mungu wangu, wewe ninayekutumikia, saidia watoto wangu.
he's saying, my God, you who I serve, help my children. When this one is praying, he says, God of my father, help me.
Huyu akiwa anaomba anasema Mungu wa baba yangu nisaidie.
Now you also call the God of your father.
Aya, wewe sasa muite na wewe Mungu wa baba yako.
How many of you here can call the God the father, the God your father worshipped?
Wangapi anaweza kumuita Mungu anayemwabudu baba yake?
Do you even know what your father worshipped?
Unajua hata baba yako aliabudu nini?
Was he born again?
Alikuwa ameokoka.
Hallelujah, that one is blessed.
Haleluya, umebarikiwa.
Your father was a bishop.
Babako alikuwa bishop.
These people should not even be sitting in our churches. We should not even compete with them.
Hawa watu hawataki hata kukaa kanisani kwetu, hata hataki kushindana nao.
You understand?
Unaelewa?
Me,
Mimi hapa,
if you know what my father worshipped,
ukijua kitu ambacho baba yangu alikiabudu,
if I said, God of my father, come,
nikisema Mungu wa baba yangu njoo,
something would come.
kitu kitaanza kuja, kimekuja, fanya kinafanya hivi.
I'm not alone, even you.
Siko peke yangu, hata wewe.
Amen.
Amina.
Now I have the opportunity to relate with this God so that my children will call the God of their father.
Sasa mimi nina nafasi ya kuhusiana na huyu Mungu ili ya kwamba watoto wangu waite Mungu wa baba yao.
Amen.
Amina.
You know, when your father has a relationship with God,
Unajua baba yako akiwa na uhusiano na Mungu
you're like Isaac.
unakuwa kama Isaka.
Amen. The Bible says that there was a second famine.
Amina. Biblia inasema kulikuwa kuna njaa ya pili na Isaka akaenda Gera.
And Isaac decided to go down to Gerar. And God came to him and told him, don't go.
Mungu akaenda kwake akasema usiende, baki hapa, nitakubariki.
Stay here. I'm going to bless you. Did Isaac call God?
Isaka alimuita Mungu?
Eh?
Alimuita Mungu?
He was going his way.
Alikuwa anaenda njia yake,
But because his father had a relationship with God,
lakini kwa kuwa baba yake alikuwa na uhusiano na Mungu, Mungu akaingilia kati na akamwambia baki hapa, nitakubariki,
God intervened. And he said, stay here. I will bless you. Because your father Abraham
kwa sababu baba yako Abraham alishika amri zangu, alishika sheria zangu, akashika na maagizo yangu.
kept my laws, kept my statutes, kept my charge. So I'm going to bless you because of your father.
Kwa hiyo nitakubariki kwa sababu ya baba yako.
Now, when you come to the overnight and people are dozing, you also doze
Ukija kwenye mkesha unalala kwa sababu wengine wanalala, wakati wewe
when pastor says, let us go for Kesha, he and his children come, you stay home.
mchungaji anaposema njoeni kwenye mkesha, yeye na watoto wake wanakuja, ila wewe unabaki nyumbani.
Touch your cheek and say, shame upon me.
Shika shavu lako na useme, oh, aibu yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Listen, one day,
Sikia, siku moja Yakobo akawachukua watoto wake wote wa kiume na akasema,
Jacob got all his sons and said, listen to Israel.
msikilizeni Israeli kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. This is what we are going to first of all do.
Hichi ndicho ambacho tunaanza kukifanya kwanza.
Amen.
Amina.
You have those people's destinies.
Nyie mna hatima za hawa watu.
You have all the authority
Mna haki yote
to determine what they will be tomorrow.
ya kujua na kufanya ambacho watakuwa kesho.
They cannot drink if you don't want them to drink.
Hawatakunywa kama hamtaki wao wanywe.
They cannot go out planting their seeds everywhere if you don't want them to.
Hawataenda kupanda mbegu zao popote kama nyie hamtaki.
And you're not bewitching them, but you're speaking as a man of authority in their lives.
Na hamwachawii. Lakini unaongea kama mtu mwenye mamlaka kwenye maisha yao.
This is what we didn't get, but it is what we are going to give to our children.
Hiyo sio kitu tulichokipata. Lakini tutawapa watoto wetu.
Now the other one looks like you look mine.
Mwingine anafanana na wewe Lukumay.
Who do you know that man?
Unamjua huyo mtu?
The man looks exactly like you.
Huyu mtu amefanana kabisa na wewe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
If you're seated there and you're angry, I'm talking to you exactly.
Kama umekaa hapo na una hasira, naongea na wewe kabisa.
Do we have people there who are just married and you haven't yet gotten babies?
Kuna mtu ambaye uko umeolewa hivi karibuni na bado hujapata mtoto?
Or you haven't had babies already,
Au haujawahi kupata mtoto na umeshaolewa?
but you're married?
Lakini umeolewa.
Are you there?
Uko hapo?
You don't have, you have daughters, you don't have sons.
Au na watoto wa kike hauna wa kiume?
I want those men out here.
Nataka hawa wanaume huku hivi.
Please come, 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 come.
Njoeni, njoeni, njoeni.
So you want to tell me the other man in a tie is not married?
Unataka kusema yule mtu mwenye tai kule nyuma hajaoa?
I want married men that are there.
Nataka wanaume ambao wameoa huko.
Maybe they have only daughters like my brother and they haven't gotten sons. Can you come?
Labda wana watoto wa kike tu, hawana watoto wa kiume, waje.
So I'm asking, you want to tell me the other man is not married?
Kwa kuniambia yule hajaoa.
You are not yet married.
Hujaoa bado?
Why is he seated there?
He has many children.
Njoo
His children are not here, but he has children. It's let him come.
Njoo huku mbele. Wale wanaume wote wenye watoto wa
Hey! I thought he was not married. I was going to take you to Uganda.
Nilikuwa nadhani haujaoa nikupeleke Uganda.
binti yake yuko pale.
Now this pastor's husband here, God works miracles.
Mungu anataka miujiza.
Amen.
Amina.
Let's have all the sons kneel before their fathers.
Acha watoto wote wa kiume wapige magoti mbele ya baba zao.
Where is, okay. Let Dixon come here. Pastor, you have other sons you have adopted there.
Mchungaji, una watoto wengine umewachukua huko?
Mwanangu yoyote njoo, mtoto wa kiume, baba yako hayupo, sogea. Njoo huku. Nani yuko hapo? Mlete, kimbia kamlete. Kamlete mtoto ambaye umekuja naye wa kiume. Oh, wow.
No.
Name has come. Wow, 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 wow.
Now you ladies who are here, you have sons and their fathers are not here. Bring them here.
Kwa hiyo nyinyi wanawake ambao mna watoto wa kiume lakini baba zao hawako hapa, waleteni hapa hivi kwa mchungaji.
Please run and pick them and bring them to the pastor here.
Jamani, leo ni siku ya maombi ya uzao wa kiume. Kumbuka wale pale wanaoteseka pale. Nawaombea Mungu aachilie neema yako juu yao.
You hold him so that he keeps sleeping. It's okay. Shatali Kambramanda Zatai.
I wish we could get a good worship song silent in there. I love that song that you were singing.
Natamani tungepata wimbo. Tamani tungepata wimbo kwa utaratibu wa kuabudu.
Wastahili heshima na
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau. Ni kiu yangu,
Blessed. Blessed in Jesus' name.
Mbarikiwa kwa jina la
ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yangu yafike kwako,
Jesus' name. Fathers, if you can speak in tongues, you can speak in tongues. If you can speak in tongues,
Baba, kama mnaweza kunena kwa lugha, mnaweza kuendelea kunena kwa lugha.
you're going to command those children
Mtaenda kuamuru hao watoto
to be men of honor,
wawe wanaume wenye heshima,
to be men that are responsible.
wanaume wenye wanaojua kuchukua majukumu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Because this is your portion from God.
Kwa sababu hii ni fungu lako kutoka kwa Mungu.
We are redeeming their destinies by the blood of Jesus.
Tunazikomboa hatima zao kwa damu ya Yesu.
We are redeeming their destinies by the counsel of God.
Tunakomboa hatima zao kwa mamlaka ya Mungu.
Lord, these are our sons, the strength of our youth.
Hawa ni watoto wetu wa kiume, nguvu ya vijana wetu.
Our lives will be relieved through them.
Maisha yetu yataokolewa kwao.
They will be greater than us.
Watakuwa bora kuliko sisi, watafanikiwa zaidi kuliko sisi, watakuwa na nguvu kuliko sisi,
They will be prosperous than us. They will be stronger than us. They will be more respectable. They will be responsible men.
wataheshimika zaidi, watakuwa na wanaweza kupata majukumu.
We release your unction to them today in the name of Jesus. We bless our sons today in the name of Jesus.
Tunabariki watoto wetu wa kiume leo kwa jina la Yesu.
Come on, speak as a man of authority and say, you, my son, I bless you today.
Ongea kama mwanaume mwenye mamlaka na useme, wewe mwanangu wa kiume, ninakubariki leo.
I command your destiny to be aligned with the will of God.
Ninaamuru hatima yako ikaambatanishwe na mapenzi ya Mungu.
You will be filled with the Holy Spirit.
Utajazwa na Roho Mtakatifu.
You will know and love God.
Utamjua na kumpenda Mungu.
You will serve farther than I have served.
Utatumika mbali zaidi kuliko mimi.
You will prosper better than I have prospered.
Utaneemeka zaidi yangu mimi.
You will succeed in your life.
Utafanikiwa kwenye maisha yangu.
You are not a failure. You are a head and not the tail.
Wewe ni kichwa na sio mkia.
You are blessed amongst the blessed. You are accepted and your reward is full.
Umebarikiwa kuliko wote. Umekubalika na zawadi yako ni nzima katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I speak greatness into your life.
Ninatamka ukuu katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, I bless the sons of this man.
Mungu, nabariki watoto wa kiume wa huyu baba kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I call them forth.
Ninawaita sasa.
I call them forth.
Ninawaita sasa.
I command them to be manifested.
Ninaamuru waonekane kwa jina la Yesu.
They are men of valor. They are men of integrity.
Wanaume wenye hekima, wanaume walionehemeka,
They are men that are prosperous. Excellent by the word of God.
walio bora katika neno la Mungu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I release greatness into your bosoms, young man.
Ninaachilia ukuu katika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, your sons will not be normal men.
Kwa watoto wako watakuwa wa kawaida, watakuwa watu wazuri,
They will be men of valor, courageous and strong in the strength of the Lord.
wenye ujasiri na nguvu,
They shall possess the gates of their enemies.
watapata wale wao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, they will work victory. I bless your sons. I call them forth. I command them to manifest. I speak greatness into their lives. They will have the Spirit of God. They will not need anyone to tell them to know God, but they will grow to love Him and to serve Him. In the name of Jesus. Today we redeem their destinies by the blood of Jesus. Listen,
Nisikilize,
I want you men to take charge.
Ninataka nyie mchukue hatua.
I want to see you speak into these people's lives.
Nataka muongee katika maisha ya watu hawa.
Someone needs to take these sons from pastor. I want pastor to bless these children.
Nataka mtu achukue watoto kutoka kwa pastor, pastor awekee mikono.
They need to be blessed.
Wanahitaji kubarikiwa
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Just speak over them.
Ongea juu yao.
This church will not have spoiled children.
Hili kanisa halitakuwa na watoto walioharibikiwa.
The mothers in this house will not cry over their sons.
Wamama katika nyumba hii hawatalilia watoto wao wa kiume.
They will see them grow to become men of honor, to become men of integrity.
Watawaona wakikua kuwa wanaume wenye heshima, kuwa wanaume wanaotegemewa.
In the name of Jesus, we bless the sons of City of Glory.
Katika jina la Yesu
They shall be glorious sons.
tunawabariki watoto wa City of Glory. Wana watoto walio wazuri.
If there has been anything crossing their paths, we command it to catch fire.
Kama kuna kwa chochote ambacho kilipita katika njia zao, tunakiamuru kipate moto.
We go up to the high places.
Tunaenda katika maeneo ya juu.
Come on, mothers out there, raise your hand and pray for your sons.
Wamama, nyosheni mikono, ombeeni watoto wenu wa kiume.
Speak into them.
Ongea juu yao.
They will not be like their fathers.
Hawatakuwa kama baba zao.
They will be better than their fathers.
Watakuwa bora kuliko baba zao.
They will be greater than their fathers.
Watakuwa kuu kuliko baba zao.
They will be greater and mightier than their fathers.
Watakuwa wakuu na wenye nguvu zaidi kuliko baba zao.
In the name of Jesus, Son of the living God.
Katika jina la Yesu.
Their destinies are great.
Hatima zao ni kuu.
Shara tote la combra manta labaya. We speak under the authority of Christ.
Damu ya Yesu inanena
We redeem their destinies.
Tunazikomboa hatima zao.
We redeem their destinies.
Tunazikomboa hatima zao.
We redeem their destinies.
Tunazikomboa hatima zao.
We redeem their destinies by the blood of Jesus.
Tunazikomboa hatima zao kwa damu ya Yesu.
We redeem their destinies by the blood of Jesus.
Tunazikomboa hatima zao kwa damu ya Yesu.
We destroy every evil ideas in the name of Jesus.
Tunaharibu kila wazo la adui kwa jina la Yesu.
Every pathological intoxication we destroy in their lives.
Kila uchawi tunaharibu katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus, Son of the living God, we redeem their destinies. We redeem their destinies.
Tunazikomboa hatima zao. Tunazikomboa hatima zao.
We redeem their destinies.
Tunazikomboa hatima zao.
We redeem their destinies.
Tunazikomboa hatima zao.
We redeem their destinies by the blood of Jesus.
Tunazikomboa hatima zao kwa damu ya Yesu Kristo.
Our sons are great.
Hawa watoto wetu waliobarikiwa ni watu wakuu.
Our sons are mighty. Our sons are glorious in their days.
Watoto wetu wa kiume ni wana utukufu katika siku zao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, they will possess the land.
Watamiliki ardhi.
They will prosper in this land.
Wataneemeka katika hiyo ardhi.
Their boundary lines will fall for them in pleasant places.
Mipaka yao zitaanguka mbele yao katika mahali, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, they are blessed as they come in.
Wamebarikiwa wakiingiapo, wamebarikiwa watokapo.
They are blessed as they go out. They shall go in weak.
Wataingia wakiwa wadhaifu,
They shall come in, they shall come out strong.
watatoka wakiwa na nguvu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, they will succeed.
Watafanikiwa,
They will not fail. They will complete.
hawatafeli, watamaliza.
We speak finishing grace upon their lives.
Tunatamka neema ya kumaliza katika maisha yao.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
mema, damu ya Yesu
You young men, do you have mouths? Can you speak?
Kama una mdomo ongea.
Eh? Can you speak?
Unaweza ukaongea.
You have mouths. Can you speak?
Una mdomo, hebu ongea.
Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Come on, I want to hear you as men. Say in the name of Jesus.
Nataka nikusikie kama mwanaume, sema kwa jina la Yesu.
I want to hear these people speak. Can you say in the name of Jesus?
Nataka nisikie hawa waseme kwa jina la Yesu.
I think you're weak. Say in the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
Today,
Leo
I am blessed.
nimebarikiwa.
My destiny is redeemed
Hatima yangu imekombolewa kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. My destiny is blessed and redeemed by the blood of Jesus.
Hatima yangu imebarikiwa na kukombolewa kwa damu ya Yesu.
The Spirit of God is upon me.
Na Roho wa Bwana yuko juu yangu.
The Spirit of God is upon me.
Roho wa Mungu yuko juu yangu.
I will walk in the path of the Lord.
Ninatembea Uzao wa Mungu.
I am greater than my father.
Ninakuwa mkubwa kuliko baba yangu.
Hey, say it, I am greater than my father.
Mimi ni mkubwa kuliko baba yangu.
I possess this land.
Ninamiliki nchi.
I succeed in this land
Ninafanikiwa katika ardhi
and in other lands.
kuliko wengine wote.
My boundary lines are falling for me
Kila eneo la kukwama linaondoka mbele yangu
in pleasant places.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I have no limitations.
Kwa jina la Yesu. Sitakuwa na vikwamo.
I have no limitations.
Sitakuwa na mipaka ya kuzuiwa.
Sitakwama.
Sitakwama.
Is that right, Pastor?
Yeah.
Eh? Come on, say it. Sitakwama.
Sitakwama katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. I will not be limited.
Sitawekewa mipaka.
My family will be proud of me.
Familia yangu itajivunia mimi.
My mother will not cry over me.
Mama yangu hatalia juu yangu.
I refuse to make bad decisions.
Ninakataa kufanya majira mabaya.
I refuse to make bad decisions.
Ninakataa kufanya maamuzi mabaya.
Not by my flesh.
Sio kwa mwili wangu, sio kwa fikra zangu, sio kwa nafsi yangu, sio kwa roho yangu.
Not by my mind. Not by my soul. Not by my spirit. I align my spirit with the Spirit of God.
Ninapangilia roho yangu kwa roho wa Bwana.
I align my spirit with the Spirit of God.
Ninapangilia roho yangu na roho wa Mungu.
I have the mind of Christ.
Ninayo nia ya Kristo.
Touch your head. Say, I have the mind of Christ.
Shika kichwa yako. Sema ninayo nia ya Kristo.
I have the mind of Christ.
Sema nina nia ya Kristo.
I have the mind of Christ.
Sema nina nia ya Kristo.
I have the mind of Christ.
Sema nina nia ya Kristo.
I have the mind of Christ.
I have the mind of Christ.
I shall know what to do.
Sitapungukiwa.
I shall know what to do.
Nitajua cha kufanya.
I shall know what to do
Nitajua jambo la kufanya.
when I don't know what to do.
Popote ambapo sina la kujua la kufanya.
I will never be stuck.
Sitakwama kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I shall know what to do.
Sitakosa la kufanya.
I shall know what to do when I don't know what to do.
Nitajua kile cha kufanya mahali ambapo sijui cha kufanya.
I am not limited.
Sitapungukiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Put your hands up. Father, we dedicate these sons to you today. These are your vessels.
Hivi ni vyombo vyako.
They are not sons of Tanzania.
Sio wana tu wa Tanzania,
They are sons of the earth.
ni wana wa ulimwengu.
They succeed in the west.
Watafanikiwa mashariki,
They succeed in the south.
watafanikiwa kusini,
They succeed in the north.
watafanikiwa magharibi,
They succeed in the east.
watafanikiwa pia na mashariki.
Wherever they go, they shall be prosperous.
Popote watakapoenda watafanikiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Wherever they go, they shall succeed.
Popote watakapoenda watafanikiwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We release them today to be answers in their community.
Tunawaachilia leo wakawe majibu katika jamii yao, hata wakiwa shuleni.
Even when they are still in school, we speak divine ideas into them.
Tunaongea mawazo ya kiungu yawe juu yao.
We speak divine ideas into their life.
Tunaongea mawazo ya kiungu yawe juu yao katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we thank you because we are sealing destinies today
Baba, tunakushukuru kwa sababu tunawekeza hatima kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus. Amen.
Amen.
I want to speak in this altar.
Nataka kuongea kwenye madhabahu haya.
City of Glory shall not have spoiled sons.
City of Glory hawatakuwa na wana ambao hawaendelei.
Your faith is too little to receive it.
Imani yako ni ndogo katika kupokea.
If I were a mother, I would be excited now.
Ingekuwa baba, ningekuwa nasherehekea na kufurahia zaidi.
You will never pick your son from prison.
Hautamtoa mwanao gerezani.
You will never bury your son before time.
Hautazika mwanao kabla ya miaka.
You will not sit in hospitals because your son is sick.
Hutalala hospitalini kwa sababu ya mwanao ni mgonjwa.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu.
you will have them strengthened and fully healthy.
Utawakuona wakiwa na afya na nguvu imara.
You will Sit with them when they have seen a girl to marry.
Utakaa nao wakiwa na mabinti wa kuwaoa,
And it shall all be done the right way.
na itafanyika katika njia iliyo sahihi.
I speak as a man of God.
Inaongea kama mtumishi wa Bwana katika haya madhabahu,
Upon this altar, every son in this church
kila mwana katika hii kanisa
shall be greater than his father,
atakuwa bora kuliko mama yake,
shall be greater than their father.
atakuwa mkubwa kuliko baba zake.
They will expand to the right.
Wataelekea kuendelea kulia, wataongezeka kushoto, wataongezeka huko magharibi, wataongezeka kusini.
They shall expand to the left. They shall expand in the north. They shall expand in the south. They are blessed.
Wamebarikiwa
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Let us have the men of God go and sit down.
Amen. Mungu awabariki. Wababa mlio na hela wekeni hapa. Hakuna maneno yanayoondoka bila pesa.
Let us have our brothers here. Shale kambramanto zikatai. Teleli kesmonta labakaya ke proboshikata lamande.
Weka sadaka yako baba, weka hapa kwa ajili ya uzao.
Shetele kombre mando zikaya. In the name of Jesus.
Na mama huko hapa, na wewe leta tu kwa ajili ya watoto wako, weka tu hapa. Haya maneno yamenenwa.
Kelelo kasmando. Let us have those men here.
You want them?
Yeah, we are going to speak into their lives.
Wale wanaume sogeni huku mbele, tunataka tuongee kwenye maisha yenu. Hallelujah. Praise him.
Stand there and look this way.
Msimame kwa hapa kwa mistari. Watumishi wa Mungu, Christopher tafadhali.
Look this way.
Angalieni upande huu. Wewe mna mtoto wa kiume, eka sadaka hapa kwa ajili ya mbegu.
Extend there.
Alafu inueni mikono yenu juu. Hallelujah. Eka mstari miwili.
Let us extend side and you know how we look.
Unakumbuka jinsi ambavyo tunakabana, kaba, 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 kaba. Kaba mwenzako.
Let us make a straight line. All of us in one line.
Anasema tuweke mstari mmoja tu, alafu tuhakikishe tumekabana. Tuweke mstari mmoja.
Let us be in one line.
Weka mstari mmoja.
Now you let us join them behind there.
Nyie ambao mko mbele sogeni nyuma, muungane na wale.
Let us be in one line.
Sogea hivi tafadhali Fredi, mwafanye kuwaelekeza Mr.
And let us look.
Kanyanya, mwasogeze hapo ili waweze kusimama. Sogea nyuma ili mstari uwe mkubwa. Sogea nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo. Sogea kinyuma kidogo, kidogo tu, sogea nyuma ili tuweze kukuhudumia. Alafu
Hallelujah, Mwokozi.
haleluya.
Hallelujah, Hallelujah, Mwokozi. Hallelujah, Mwokozi. Hallelujah, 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 Mwokozi.
Hakikisha umekaba kanisa zima, tusimame. Hii ni maombi tunafanya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Mwokozi. Haleluya. Hebu inua mikono yako juu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Iba wewe ni Mungu wetu, Mungu wetu ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Wow, asante, asante. Kuna neno la maarifa limemtokea mtumishi ambalo ameona kwa mtu ambaye katikati ya hawa watu, huyo mtu ni mtu ambaye ana wito ndani yake na ana huduma ndani yake. Sasa kile Mungu amemwambia, ameniambia mumuulize huyu mtu, anaona ana kitu ndani yake. Sasa you can go so they can talk.
Well, this gentleman here.
Huyu baba hapa.
Amen. Listen.
Sikilize wewe, nisikilize, sikiliza unachoambiwa.
You have a great call of God upon your life.
Una wito mkuu wa Mungu ndani yako.
God is going to use you.
Mungu anaenda kukutumia.
You are a great teacher of the word.
Wewe ni mwalimu mkubwa wa neno.
You're not going to die now.
Hutakufa sasa.
Look at me.
Mwangalie vizuri.
You're not going to die.
Hautakufa.
You're going to serve God.
Unaenda kumtumikia Mungu.
The Bible says that when Joshua
Biblia inasema kipindi cha Joshua
took over Moses,
alipochukua nafasi ya Musa, kuna mwanamume
there was a man. His second friend was called who?
Caleb.
Caleb.
Kuna Caleb.
Caleb told Joshua,
Caleb akamwambia Joshua, nipe huu mlima.
give me that mountain, because I feel I am as strong as I was 40 years ago.
Akasema nasikia nguvu kubwa zaidi.
The Lord is going to renew your strength.
Mungu anaenda kurejesha nguvu zako.
The Lord is going to... I don't know how many kilos you used to weigh before.
Hakujua kwamba ulikuwa unafanya huduma kabla.
Have you ever been big before?
Ulikuwa mkubwa, ulikuwa na mwili mkubwa.
Like me? Have you ever had some body on you?
Ulikuwa na mwili mkubwa kama yeye.
That body is coming back.
Ule mwili unarudi tena upya.
And it will be a healthy body. You're going to serve God. I see you speaking.
Anasema anakuona ukiongea.
I see you teaching and people are writing.
Anakuona ukifundisha na watu wanaandika.
The Lord is going to take you up.
Mungu anaenda kukuinua tena.
I'm sure you have been faithful teaching these people.
Najua kabisa umekuwa mwaminifu ukifundisha hao wengine.
Has he been teaching you? Eh? And he treats you like young children.
Alikuwa anawafundisha kama watoto, mnakumbuka?
Every time you sometimes complain, does he think we are babies?
Anawafundisha kama watoto, si ndio?
Can someone testify? Is it true?
Ni kweli kuna mtu anaweza akasema akaeleza kwamba huyu jamaa anafundisha.
Alex, where is Alex? How does he treat these people?
Jamaa anafundisha. Eh? Hebu sema kitu, sema waelewe.
Anawafundisha wenzake.
Yeah.
Does he treat them like little children? Come on.
Exactly.
Because he has a pastor's heart.
Ana moyo wa kichungaji ndani yake.
Na ndio mchungaji wetu pale.
He said that he is the pastor who's pastoring there at Rehab. Ongeza makofi kwa huo unabii.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Shall we pray for this man?
Hebu tuombe kwa ajili ya huyo mtu. Unaitwa nani? Anaitwa Heri. Jina lako?
Eric.
Eric. Eric alikuwa mtu wa Mungu. Anapiga vyombo hivi.
Eh?
Is teaching praise, but it's also play instrument.
Wow.
He play drums and teaching people.
This is the man who was playing the three drums.
Yeah, there, you remember. But there before in the church, he was in the church before, teaching people,
Oh.
Praise and worship. And you also teaching Sunday school.
What happened? Why? How did you get there?
Nini kilitokea ukaenda huko?
Nilianguka baada ya kuanza kunywa pombe. Tisha.
You backslide, you go to drink.
Kwa hiyo nilijikuta nimeshindwa kuendelea na huduma, mimi mwenyewe nikakimbia kanisa, nikaachana na hiyo.
He ran from church after he saw himself is not doing good. He go away from church.
He condemned himself.
Yes.
Kwa hiyo nikaanza kupiga mziki tu wa kwenye mabendi huwa duniani, ndo nikawa napiga huko, nikaendelea kula kilevi basi.
He start play the outside music out of the church because there he can drink drunks.
Lakini namshukuru Mungu kwamba hata nilipokuwa natoka bado alikuwa ananitafuta, watu wananitafuta wale ndio na natumika kwenye
Msiondoke, tunamaliza ibada, tunamaliza ibada sasa hivi, tunamaliza ibada.
Namshukuru Mungu pamoja na kwamba nilikuwa ninawakimbia, lakini bado kuna baadhi walikuwa wananitafuta, wananijaribu kunifanya nirudi kanisani. Ndio maana nashangaa hata mchungaji alipoongea hapa imenishangaza, sababu kweli watu walikuwa wananiambia unatakiwa urudi kanisani, wewe unatakiwa ufanye kazi ya Mungu.
What he say, he is amazing. While he was there at Rehab, many people are following him. Come back to the church, come back to the church. And now he's get surprised how you know that he's supposed to go back to serve God.
No, he shouldn't be surprised. God knows you.
Usishangae, Mungu anakujua kuliko watu.
Through those people, it is God calling you.
Ukiona hawa watu wanakuja, Mungu anawatuma kwa ajili yako.
God is making you stand here
Mungu anakuona umesimama hapa kwa sababu hapa ndio kuna baraka yako.
because this is your place. This is where you should be.
Hapa ndio mahali unapaswa kuwa.
You're not wasted.
Haujapotea wala hujapoteza.
And God is not done with you.
Mungu hajamaliza na wewe.
Sometimes you say, let me die and forget about all these things. Why are they stressing me?
Saa zingine unataka kufa ili usahau haya yote kwamba anakusumbua.
I have bad news for you.
Ninayo habari mbaya kwako.
You will not die until you do this work.
Hautakufa mpaka ufanye kazi ya Mungu.
You will not die.
Hautakufa.
God loves you enough
Mungu anakupenda kupitiliza, kwamba anaweza fanya jambo lolote akupate wewe.
that he will do anything to have you. You're so talented.
Uko na kipawa.
Many children need to learn from you.
Watoto wengi wanataka kujifunza kutoka kwako.
Many youth need to learn from you.
Vijana wanataka kujifunza kutoka kwako.
And the kingdom of God is not going to lose you.
Na ufalme wa Mungu hauwezi kukupoteza wewe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we release your blood today
Baba, tunaachilia damu yako juu yake
to saturate this man's system
uweze kufunika mfumo wake wote
and flush out every toxic deposit.
na kutoa sumu yoyote iliyoingia katika mwili wake.
In the name of Jesus.